Mzazi, unaongea na mwalimu wa Kizibo.
Huyu mtoto ataniua kwa presha. Amefanya kosa gani huko shule?
Hapana, hajafanya kosa lolote, ila unahitajika uje kumchukua kwa sababu shule imefungwa tangu jana kwa ajili ya likizo fupi.
Kwani hakuna uwezekano mwanafunzi akabaki shule ili ajisomee zaidi?
Haiwezekani kwa sababu wanafunzi wote wameshachukuliwa na wazazi wao isipokuwa Kizibo, na hawezi kubaki shule peke yake, kwani hata walimu wako likizo.
Sawa, nakuja kumchukua. Ingia tuondoke.
Baba, mbona kama umekasirika kuambiwa uje unichukue? Au haukutaka nirudi nyumbani tusherehekee sikukuu kwa pamoja?
Hapana mwanangu, mimi nilikuwa nataka ubaki shule usome kwa bidii, maana nimeshaanza kupata wasiwasi na hii shule. Likizo zimekuwa nyingi kuliko siku mnazokaa shule. Hivi wanafundisha vizuri kweli?
Ndiyo baba, wanafundisha vizuri.
Ni somo gani ambalo wanafundisha vizuri na unalielewa?
History ndio wanafundisha vizuri sana na ndiyo somo langu pendwa.
Ngoja nikuulize swali nithibitishe unayoyasema.
Uliza tu baba, mi niko vizuri.
Mention three kingdoms in the world. Na unitajie hao makingi watatu ambao walileta amani na furaha duniani.
Sawa, naanza kujibu swali lako kwanza kwa kutaja hao making watatu. King wa kwanza ni King Kiba.
Nini? Unataka kufa wewe mtoto?
Hapana baba, ngoja nitaje tena. King wa kwanza ni smoking na wa pili ni drinking, watatu na wa mwisho anaitwa speaking.
Hiyo ndio sababu nilikuwa sitaki urudi nyumbani. Na kurudisha shule sasa hivi, kilaza mkubwa wewe.